Timu nzima ya Wasafi iko hapa kwa sababu ya listening party au VIP launch ya albamu yangu ya Boy From Tandale, albamu ambayo ina nyimbo 20, na kwa mara ya kwanza tutakuwa tuna preview kusikiliza nyimbo hapa hapa Kenya, Nairobi, katika Kenya Culture Theatre, katika Kenya Culture Theatre.
Kwenye kati pia. Kwa itakuanzia usiku.
Tutakuwa tuna red carpet kuanzia mida saa 12. Baada ya hapo tutakuwa watu waingia kwenye venue, alafu taratibu taratibu tutaanza sasa kuzireveal nyimbo baada ya nyimbo na kuzielezea maana yake na kwa nini labda zimekuwa kwenye album na kwa nini zingine hazijawekwa. Zipo zingine ambazo zishawahi kutoka zipo na kuna zingine hazijawahi kusikika bado. Nafikiri kuna nyimbo kama 10 ambazo watu hawajazisikia na kuna nyimbo zingine zimesikika. Sababu kubwa kuweka nyimbo ambazo zimesikika, kuna zingine zilikuwa zina historia kubwa sana kwenye maisha yangu ambazo hauwezi kuziacha tu, na ukizingatia albamu yangu mwisho ni Lala Salama. Kuna nyimbo kama Number One, kuna nyimbo kama Nana, nyimbo kama Kidogo, kama Eneka, ni nyimbo ambazo zina historia kwenye maisha yangu, huwezi tu kuzitupa usiziweke. So nilazimu niziweke ili kuweza mtu akipata albamu yangu asikie na zile uzuri wa zile kazi, kwa sababu pengine naamini kabisa albamu yangu itafika sehemu nyingine ambazo pengine muziki wangu haujakufika. Mbali na hivyo pia album zinakuwa za nyimbo 8 kizidi sana 10. Na ndio ilikuwa sababu maalum ya kuweka nyimbo 20, yani kama bora tuweke na bonus watu wengine nyimbo zingine ili mtu asipate tabu tena akisikiza albamu mara akatafuta nyimbo nyingine apate moja kwa moja. Yeah.
Kuna mambo mengi ndani ya album. Album ishatoka nchini Kenya. Tanzania vipi? Masoko kiosk.
Well, tumefanyia launching Kenya kwanza kwa sababu ya kunadi ama kutambulisha umoja wetu, kufuta zile zama kwamba Mkenya ni Mkenya, Mtanzania ni Mtanzania, au Mganda ni Mganda, Mrwanda ni Mrwanda. Sisi wote ni wamoja. Na Diamond sio tu msanii wa Tanzania, ni msanii wa Afrika Mashariki nzima na Afrika na sehemu zingine ambapo sikika. So tusiseme tu kiunafiki eti wana Afrika Mashariki kiunafiki, tuifanye kwa vitendo. Ndio vitendo kama hivi, kama Diamond ni asili ya Kitanzania, akina baba yake kaja akaifanyia launch Kenya, ikitoka hapo inaweza siende Tanzania, ikaenda labda maybe Rwanda, ikaenda Uganda. It's just kuonesha watu kwamba mimi ni msanii wa wote. Itakuwa inapatikana katika platform zote kuanzia iTunes, Spotify, sijui Apple Music na kwenye Songa. Songa ni app yenye asili ya kutokea Kenya ambayo iko ndani ya Safaricom na inamrahisisha kila mtu yote ambaye anatokea Kenya kuweza kudownload albamu kiurahisi zaidi. Na albamu yangu itakuwa inapatikana mule ndani ya Songa. Kwa mtu yote wa Kenya akitaka albamu yangu asikose kuingia, kisha download application ya Songa aweza kuipata albamu yangu. Na ukiacha tu albamu nitakuwekea na nyimbo zingine mbili ambazo hujawahi kuzisikia popote. So watu wa download wapate kupata kiurahisi zaidi. Mbali na hivyo, zitapatikana katika store kuanzia Ijumaa, katika store 9 tofauti. Nitazitangaza store gani ambayo albamu ukienda unakuta physical copy, yani copy iko hivi. Yeah.
Gharama gani?
Well, nafikiri gharama pia nitazizungumza wakati na mention. Yeah.
Kuna collab ngapi kwenye hizi single 20?
Wow, umenifanya nikafikiri hilo swali sasa hivi, sikuzingatia kuona kama kuna album, kuna collab ngapi, unaona tumefanya tofauti. Lakini umenifanya sasa hivi nikahesabu, maana nitakutana na hilo swali sana. Okay, collab ziko 9, okay. So nafikiri nitafanya hivyo.
Video ambazo tayari ziko tayari.
Well, kuna videos ambazo tayari tusha shoot na leo nafikiri tutaanza kuta preview baadhi ya videos, aweza kama itakuwa moja au mbili, watu wataona pale na yeah, we can take it from there. Tayari boss, sio? Haya. Fresh havi? Okay.
Tumalizie labda la mwisho, midundo kusema kitu bila kutoa album.
Well, mwanzo kidogo ilikuwa ngumu na watu wengi walisusia kutoa album, nikiwa mmoja wapo, kwa sababu system ya album haikuwa imekaa vizuri. Kwa sababu wengi tulikuwa tunategemea katika kuuza katika physical copies, yani ile CD. Alafu system imebadilika, watu wengi wanasikiza muziki kwenye simu kuliko kwenye CD, kwenye deki, si kwenye nini. Kwa kwanza nilitafuta njia ya kumfanya mtu aweze kufikia albamu yangu imfikie kwenye simu kiurahisi. Ndio naona kuna platform kama Songa, platform kama iTunes, Spotify na zingine, platform kama wasafi.com ambapo mtu akifika tunanunua kiurahisi. Na baada ya kujua hiyo njia, kwa sababu njia ni rahisi na unaweza ukauza sana kuliko kwenye CD. Then na CD inakuja kama ya ziada. Na kwa mtu atakayenunua CD, Nitafurahi kuona kila Mtanzania au kila Mkenya au kila Mwanaafrika Mashariki au yeyote ananisupport kuwa na albamu yangu original CD. Hata kama usikilizi yeke tu ndani, iwe kama kumbukumbu yako. Yaani uwe nayo tu yani ndani, kwangu mimi itakuwa ni kitu kikubwa sana sana. Ya pia namshukuru sana Omarion kwa sababu amekuja kwa sababu ya kwenye album launch yangu, pia atakuwepo pale na tutaperform pamoja wimbo ambao tumeimba pamoja, na tutaonesha pia video. Kati ya video ambazo zitaonekana ni video ambayo nimefanya na Omarion, pia itaplayiwa pale, then we play, tutaperform pamoja, watu kufurahia, na kwa mara kwanza ndio hapa watasikiliza au wataona. Yeah.